Matthew 8:23 to 27. Mathayo 8 mstari wa 23 hadi 27. Nitasoma. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukakuwa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, "Bwana, utuokoe, tunaangamia." Akawaambia, "Mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba?" Mara akaondoka akazikemea upepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, Huyu ni mtu namna gani hata pepo Tukifuata ni hadithi ambayo tunaijua, ni hadithi ambayo tumesoma, ambayo ni hadithi ambayo inatufunza mambo mengi. Wakati nilikuwa ninasoma katika hili neno, ukisoma mstari wa 18, ukisoma hiyo tu chapter 8 verse 18, naye Yesu alipoona makutano wengi wakimzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari nayo wa 23 inatuambia akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Na wakati nilipokuwa nikisoma nilikuwa najiuliza, Yesu alipanda katika chombo, wanafunzi wakamfuata. Na nilikuwa najiuliza, katika chombo ambacho tunatembelea ama tunatumia siku ya leo katika wokovu wetu, tuna Yesu Kristu katika chombo chetu ama tuko peke yetu? Biblia inatuambia Yesu ndiye alipanda katika chombo, then wanafunzi wakafuata. Sijui kama katika chombo chetu ambacho tunatumia wakati huu ama katika maisha yetu, ni Yesu alitutangulia ama ni sisi tulitangulia katika chombo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza mwenzako, nani alitangulia katika chombo chako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona Yesu Kristu ndiye kwanza ndiye aliambia wanafunzi wapande katika chombo, na yeye mwenyewe akafanya nini? Akatangulia. Na wanafunzi wake wakafanya nini? Wakamfuata. Na nilikuwa najiuliza, katika chombo changu ambacho natembelea siku ama ambacho natumia siku ya leo, niko na Yesu Kristu ndani ama niko peke yangu? Kwa sababu mambo ni mawili. Aidha uko na Yesu katika chombo chako ama uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia ya kwamba mstari wa 24, kukakuwa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Tumejiuliza swali ya kwanza, katika chombo ambacho tunatumia siku ya leo, niko peke yangu ama tuko na Yesu Kristo? Na tunaona wanafunzi walikuwa na Yesu Kristo katika chombo ambacho walikuwa wanatumia, lakini kulikuja msukasuko katika kile chombo ambacho walikuwa wanatumia. Kwa hivyo jambo ambalo tunastahili kujua ya siku ya leo, hata tukiwa na Yesu Kristo katika chombo ambacho tunachotumia siku ya leo, kutakuwa na misukosuko katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Misukosuko inaweza kuwa ni misukosuko ya aina nyingi katika maisha yetu. Kuna watu wanapitia misukosuko ya maugonjwa. Kuna watu wanapitia msukosuko wa kukosa amani. Kuna watu wanapitia misukosuko ya kukosa kazi. Kuna watu wanapitia misukosuko ya aina nyingi sana. Lakini swali ni, katika misukosuko ambayo tuko nayo, huwa tunakimbilia nani? Tukisoma mstari wa 25, wanafunzi wakamwendea Wakamwamsha wakisema, "Bwana, tuokoe, tunaangamia." Bwana Yesu asifiwe. Katika misukosuko ambayo tuko nayo katika maisha yetu, sijui tunakimbilia nani. Wakati ambapo unasikia huna amani, wakati ambapo unasikia unahitaji kazi, sijui katika huo msukosuko unakimbilia nani. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi walimwendea Yesu wakamwambia, "Mwalimu, tunaangamia." Wewe sijui wakati uko na shinda, wakati unapitia katika changamoto, unakimbilia nani kumwambia ninaangamia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kuwakumbusha ama kutukumbusha ama neno linatukumbusha siku ya leo ya kwamba wakati ambapo tunapitia misukosuko katika maisha yetu, yule ambaye tunastahili kukimbilia. Tukisoma mstari wa 26, akawaambia, "Mbona mmekuwa waoga, henyi wa imani haba?" Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukakuwa shwari kuu. Bwana Yesu asifiwe. Neno bado linaendelea kutukumbusha ya kwamba tuwe watu wa imani, kwa sababu tunaambiwa tukiwa na imani tunaweza fanya nini? Tunaweza hamisha nini? Milima, tunaweza hamisha milima. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa anataka kuwaonyesha ya kwamba mkiwa na imani mnaweza kemea hizo pepo, hizo misukosuko na iweze kufanya nini? Iweze kutulia. Kwa hivyo Biblia bado inatukumbusha siku ya leo, misukosuko ambayo tuko nayo katika maisha yetu, tuko na nguvu ya kuikemea na itulie in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni misukosuko gani. Mimi wakati nilikuwa naifikiria hili neno, nilikuwa sijui kama tumeona kwa wenye wameenda pale Indian Ocean, na hata tunaonanga kwa runinga, tunaona wakati kuna hiyo misukosuko, wakati kuna waves, mnaonanga venye mambo inakuanga. Bwana Yesu asifiwe. Na inakuwa kitu ambacho hata ukiangalia pale kwa runinga ni kitu ambacho unaangalia mpaka hata wewe unaogopa na hata hauko karibu. Kwa hivyo kama Yesu anaweza tuliza misukosuko ya aina hiyo, na kama Yesu Kristo anatuambia tunaweza, tukiwa na imani tunaweza tuliza misukosuko katika maisha yetu, haijalishi unapitia gani, haijalishi ni mambo gani ambayo unapitia katika maisha yako. Kila kitu ambacho tunastahili kujua siku ya leo ni kumwamini na kumuita, kwa sababu yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma hata mstari wa 27, tunaona mpaka wanafunzi walianza kuuliza, huyu ni mtu wa aina gani? Kwa hivyo ni kumaanisha walikuwa wamekaa na Yesu, lakini hawakuwa wamejua ni nani. Na hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Watu wengi tumeokoka, tunakiri ya kwamba tunamjua Yesu, tunasema ya kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yetu, lakini hatujui huyu Yesu ni nani. Hatujui huyu Yesu ako na nguvu za namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Yesu anatuambia ya kwamba tumuite, na tukimuita atatusikia. Anatuambia tuwe watu wa imani, na mambo makuu itatendeka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilipokuwa nikisoma neno hili, kuna mambo kadhaa ambayo niliweza kujifunza. Na jambo la kwanza nilijifunza ni ya kwamba hata kama nimeokoka, hata kama namkiri Yesu, hata kama namfanyia kazi, nitapitia katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako utapitia katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ametuambia tutapita katika majaribu, lakini tuko na nguvu ya kushinda yale majaribu ambayo tunapitia. Bora tumuite na tumuombe, na tukifanya hivyo ataenda kututenda mambo mema na makuu katika maisha yetu. Tuna Ni another point ambayo nilipata ni ya kwamba kuna nguvu katika maombi. Wakati wanafunzi waliona wanaangamia, waliita Yesu. Kwa hivyo hata sisi kama Wakristo tukimuita Yesu atatusikia na atatutenda mambo mema na makuu. Sijui wakati uko katika shinda, watu wengi wanasemanga sina nguvu ya maombi, sina nguvu ya kumuita Mungu. Na wakati mwingi inakuwa ni wakati wa kulalamika. Kwa nini haya inanitendekea? Kwa nini Mungu umeruhusu haya nitendekee? Bwana Yesu asifiwe. Tunapokumbuka wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri, walipofika pale katika bahari, walishindwa wafanye nini. Wakiangalia mbele wanaona maji, wakiangalia nyuma wanaona adui zao. Walianza kulalamika wakiuliza Musa, kwa nini ulitutoa pale Misri? Ni heri tungeangamia pale kuka na makaburi ambapo tungezikwa. Lakini Yesu aliongea na Musa akamwambia, stand still. Ambia wana wa Israeli ya kwamba wale adui ambao wanaona siku ya leo hawatawaona tena katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujue ya kwamba kuna Yesu ambaye anatusikia kama vile alivyosikia wana wa Israeli, akaweza kuwatengenezea njia katika bahari. Wana wa Israeli walipofika mahali pale, waliona hapa ni kuangamia, tunaangamia, hatutaweza kuvuka mahali hapa, na adui zetu tunawaona wako nyuma. Lakini Yesu aliweza kuwatengenezea njia, wakaweza kuvuka na akaweza kuangamiza adui zao. Kwa hivyo tujue ya kwamba zile changamoto ambazo tunapitia siku ya leo, tuache kunungunika, bali tumuite Yesu, kwa sababu hiyo ndiyo ako na suluhisho za matatizo ama shinda ambazo tunapitia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. To another point ambayo niliangalia ni ya kwamba there is divine power in Jesus. Kuna nguvu katika Yesu Kristo. Yesu aliweza kutuliza bahari, jambo ambalo lilikuwa ngumu kwa wanafunzi wake, jambo ambalo wanafunzi waliona sisi hatutaweza, bali ni kuangamia, tunaenda kuangamia. Kwa hivyo tujue hata sisi Yesu Kristo ako na nguvu na uwezo juu ya maisha yetu. Yesu Kristo ako na nguvu na uwezo juu ya matatizo ama challenges ambazo tuko nazo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu mwingine ako na suluhisho ya kwa yale ambayo tunapitia. Tukikumbuka Hana wa Elikana, Biblia inatuambia ya kwamba alikosa mtoto kwa muda, na ni jambo ambalo lilikuwa linaumiza moyo wake, na ni jambo ambalo tunaona Penina alikuwa analitumia kuumiza roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa kuna mambo ambayo unapitia ambayo hata adui zako wanatumia kukuumiza wewe, lakini nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba Yesu Kristo ako na nguvu na uwezo, kama vile alivyokumbuka Hana wa Elikana. Jua hata wewe anaweza kukumbuka siku ya leo na kuondolea aibu ambayo inaweza kuwa iko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokumbuka Danieli wakati alitupa katika tundu la simba, wakati aliambiwa asiabudu Mungu wake aabudu miungu mingine, alikataa kwa sababu alijua Mungu wake ako na nguvu na uwezo. Na akasema ni heri nitupwe mahali pale, kwa sababu alikuwa anaamini Mungu wake. Na Mungu ni kweli. Wakati alipotupa mahali katika tunduni la simba, Mungu aliweza kumuokoa na akajidhihirisha ya kwamba yeye ni Mungu mkuu katika maisha yetu. Tujue ya kwamba kuna mambo ambayo huwa tunapitia ili Yesu aweze kujitukuza katika maisha yetu. Mambo mengi ambayo tunaona ni mazito kwetu, mambo mengi ambayo tunaona ni kama inakuja kutuangamiza, Tujue ya kwamba sio kila jambo ambalo linakuja kutuangamiza, bali mambo mengine yanakuja ili Yesu Kristo aweze kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokumbuka Shadrach, Meshach and Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine ambapo tunapoisoma katika Biblia unajiulizanga, ingekuwa ni mimi ningeiweza kweli? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia wale askari waliotumiwa kuwatupa katika ile shimo la moto, nguo zao wao walikufa, nguo zao zilifanya nini? Zilichomeka na wakakufa. Lakini Yesu Kristo aliingia na wao pale ndani na akaweza kuwaokoa. Kwa hivyo tujue tukiamini huyu Yesu, ijarishi misukosuko ambayo tunapitia katika maisha yetu, bali atakuja na tuokoe na tutende mambo mema na makuu katika maisha yetu. Tukumbuke ya kwamba wakati tuko katika misukosuko, jambo la kwanza tujue ya kwamba tutapitia misukosuko katika maisha yetu. Jambo la pili, tujue ya kwamba wakati tuko katika misukosuko, yule ambaye tunastahili kuita ni Yesu Kristo, kwa sababu huyo peke yake ndiye anaweza kutuokoa na ni yeye ako na nguvu na uwezo katika maisha yetu. Nitafikisha hapo kwa siku ya leo. Mbarikiwe sana.